Muonekano wa Harmonize Konde Boy umekuwa ni muonekano ambao comment za watu zimekuwa nyingi sana. And of course sisi tukasema tuzungumze hili kwa sababu watu wamekuwa wakiuliza kwa nini Harmonize mara nyingi huwa anakopi vitu vya Diamond Platnumz. Yeah.
Asake.
Sasa kuone yani kama Diamond anakopi vitu vya Asake
Asa Harmonize yani anajiona kama Asake.
ndo
Yaani anaposema kwamba hajamkopi Diamond, yeye amemkopi yeye Asake.
kamkopi. Yeye anadai hajamkopi Diamond.
Ila sasa kitanzania mtu ambaye ameanza ni Diamond.
Ameanza. Yaani ninachozungumzia achana na Asake. Wewe pako unafika kwa Asake. Mbona kwa Asake mbali sana. Tuzungumzie kwanza kwa sababu unajua comment za watu zimefanya tuzungumzie hili. Watu wengi wameuliza kwamba kwa nini Harmonize amekuwa akikopi vitu vingi sana kwa Diamond Platnumz?
Yeah.
Kwa sababu jana tuliwekea story kuhusiana na vyeni, uzito.
Yeah, mjusi.
Sasa sio kwamba ndio wa kwanza Diamond kuvaa hivyo vyeni, lakini ni baada ya Diamond kuzungumzia habari ya vyeni.
Dude kubwa dunia. Ya chini,
Alikuwa anaongea na Baba Levo, Akawa amezungumzia habari ya vyeni kwamba vyeni vyake namna gani, si ndio bana?
yeah. Yeah.
Sasa Harmonize naye akaonyesha vya kwake na akasema amevinunua dola 500,000.
Pesa mingi sana.
Tulizungumza jana hapo, hiyo video kwenye video zetu hapo mtaona. Hasa hiki cha nywele maurasta hayo ambayo Diamond Platnumz ameshawahi kusuka hivyo pia, na tukasema amemkopi Asake. Sio kwamba Harmonize hakuona.
Yeah.
Harmonize pia alishawahi kuzungumzia kwamba Diamond anamkopi Asake.
Yeah. Alafu leo hii tunamuona yeye sasa.
Kiko wapi? Yeye tena ameamua kwenda kusuka vile vile ambavyo yeye aliwahi. Unakumbuka?
Kwa mujibu wake mwenyewe Harmonize anasema kwamba yani furaha wake mchumba wake ndo sasa
Furaha ndo nani? Abichami. Kwamba ndo Abichami alisema kwenye moja kati ya interview Abichami aliwahi kuzungumza kwamba anampenda Asake.
of course sasa Harmonize sasa ili mradi sasa na yeye sasa simpende Asake ampende Harmonize.
Kwa hivi ampende Harmonize.
Harmonize ndo akaamua sasa kuchukua muonekano wa Asake kichwani akao.
Kwa amefanya kwa ajili ya mpenzi wake.
Oe.
Lakini kwa nini Harmonize na wewe copy vitu vya watu?
Sema Harmonize kaanza kumkopi Diamond muda. Unajua tangu kipindi wako WCB walikuwa wakiimba pamoja unashindwa kuwatofautisha.
Unashindwa kutofautisha kati ya Harmonize na Diamond.
Role model wake, lakini sema ndo anashindwa sasa kusema kwamba ni role model wake kwa sababu ya ushindani.
Kwa hiki kwenye ushindani.
Ila ni role model wake. Yaani hiyo kitu ni true.
Hiyo yeye mwenyewe ashaizungumza. Lakini mashabiki wengi sana unajua hawajapendezwa, ndio maana hata yeye akaamua kuzungumza kama hujapenda muonekano wangu, sijui matajiri waga tu atuzingatie muonekano.
Usimseme tajiri.
Usimseme tajiri.
Alafu akaja tena akasema kwamba my baby mama ndo anampenda the way jinsi alivyo na muonekano wake.
Sa huu muonekano wa Harmonize kibiashara kwenye muziki wake vipi, umekaaje yani ukiutizama, yani kwamba jamaa wewe ni mnafiki.
Yeah. Yeah.
Wewe watazamaji unaona jamaa anacheka kinafiki.
Amna, mbona umekaa poa sana. Ujue msanii bwana, sasa hivi wasanii wanapenda ni yani mashabiki wanapenda msanii awe anasukasuka nini rasta. Sasa Harmonize sasa alikuwa hana huo muonekano matatu.
Kwani ngoja kwanza, Harmonize ana kichwa cha rasta? Yani Harmonize ukimtizama ana kichwa cha rasta.
Anacho kwa nini sasa? Sikile pale. Zile pale rasta zinaning'inia.
Unajua vitu vingine sawa, vitu vingine kiukweli. Yani unaona kwa mfano Harmonize anavyopiga gym vile, kuna watu wanaona Harmonize alivyokuwa WCB zamani na mdogo mdogo modo na nini, alikuwa anapendeza akivaa nguo inakaa, si ndio?
Yeah. Of course, of course. Yeah, yeah.
Watu wakaenda wakazoea tu wakaona tembo tembo fresh. Umenielewa?
Yeah.
Lakini kuna muda muonekano kwa msanii huo unamata sana. Unaona kama mtu kama Wizkid amemaintain muonekano wake since anatoka.
Yeah. Yeah, yeah.
Yani since ameanza kuimba watu wanamjua bado mpaka leo ukimwangalia Wizkid yuko vile vile.
Yuko vile vile. Yuko vile vile. Si hata Country Boy, mbona Country Boy sisi tuanza kumjua Country Boy yuko vile vile kimwili chake like me.
Country Boy, umeona? Kwa hiyo kwenye swala la kumaintain muonekano ndio maana kuna vitu lazima msanii awe anazingatia.
Yeah.
Harmonize kwenye mavazi, unajua msanii anaanza sawa, ni msanii anaimba, msanii anajua kupangilia vina, anajua kutoa hiti, lakini msanii akivaa anaonekanaje? Yaani leo hii umweke hapa Harmonize, hapo umweke Diamond kwenye masuala ya mavazi. Sio mavazi, yani nguo imekaa. Unajua yani kwamba mtu kavaa, yani nguo atakayovaa Diamond na nguo hiyo hiyo akavaa Harmonize, ni mionekano miwili tofauti.
Sasa kwa nini umweke Diamond? Diamond ni level kubwa sana.
Sasa ngoja nikwambie, unajua unaona Harmonize anakoelekea sasa huko ni kama yani akiacha kupiga zile gym anakuwa kama Peter Msechu.
Mweke Rayvanny, Harmonize na Rayvanny.
So anarudi kama zamani WCB alivyokuwa.
Hamna, kwa sababu tayari ameshatumia vitu vingi, kwa hiyo akiachia mwili unafanyaje?
Ah, unajaa.
Mwili unajaa, umeona bana. Pale anachofanya anakaza nyama. Kubeba vyuma, piga push up, kufanyaje, zile nyama zinakaza. Kwa hiyo tunachozungumzia hapa sio kwa ubaya, lakini kwa msanii kama Harmonize unajua ndo kama vile amesuka.
Yeah.
Anaposuka anatakiwa
Hivi ngoja hapo hapo kwenye kusuka. Hivi hapa wasanii wetu wa Bongo, hivi ni wasanii wangapi ambao hawajapitia muonekano wa kusuka?
Hapa Bongo ambao hawajasuka.
My list, achana na underground, my list.
A-list. Sasa A-list labda uwataje. Kani nani?
Mimi namuona tu Alikiba.
J Melody, Alikiba yeye pia hajawahi kusuka.
Alikiba pekee hajasuka. Jux.
Jux pia sijawahi kumuona amesuka. Nani mwingine?
Nani mwingine? Nani?
Kwa sababu A-list tukianza kuwataja hapa kuna Diamond, Harmonize, Alikiba, Rayvanny, Marioo, nani mwingine?
Mario. Kuna Mbosso.
Mbosso ashasuka, sawa, kuna Mbosso, mwingine nani?
Sema tuachane na wasanii wasiosuka, achana na my list, wasanii wasiosuka.
Wasiosuka.
Tushapata wawili sasa hivi.
Darasa hajawahi kusuka.
Darasa.
Wapo wengi, Professor J au sio msanii?
Asa wewe si legendary kabisa muziki.
Jay Melody alishawahi kusuka?
Jamaa kasuka Mapozi. Angalia kwenye mapozi.
Tunao wachache sana. Nani mwingine? Wewe pia mtazamaji unaweza kutuambia hapo kwenye sehemu ya comment.
Labda tusaidie.
Lava Lava, Lava shasuka.
Lava kila siku.
Aslay shasuka.
Aslay bado.
Alishawahi kusuka?
Bado Aslay.
Kama alishawahi kusuka tuambie hapo kwenye sehemu ya comment. Sawa, turudi kwa Harmonize.
Aslay bado.
Unajua msanii anabebwa na muonekano. Sio muonekano tu wa sura au umesuka au umenyoa.
Yeah. Yeah.
Full body.
Unajua watu
Sio mavazi, yani unajua unaona Rick Ross. Yeye amechukua identity ya kuwa yani sio amechukua, ila tu mwili wake ni mnene. Kwa hiyo ule muda wa kuanza kupunguza nyama kufanyaje akabaki vile.
Ana.
Umeona, akabaki kuwa Rick Ross.
Yeah.
Umeshanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo kwa Harmonize muonekano wake ulivyokuwa mwanzo na sasa hivi, jinsi anavyozidi kujaa na kutuna kwenye, unajua msanii unapoenda kuna ma fashion show haya unatakiwa uvae fulani uonekane, umeona? Kwa hiyo kuna nguo Harmonize hawezi kuvaa, afu ukiangalia nguo zake mara nyingi huwa anavaa zinamkaza.
Ila unajua Harmonize ndo msanii wa hapa Tanzania, ndo msanii wa, yani tuseme sijui ni msanii wa kwanza au tuseme ndo mtu ambaye aliwashawishi wasanii wengine waachie mwili kwamba wanenepe tu, kumbe wakaona kwamba hata ukinenepa inawezekana. Kwa sababu zamani tulikuwa tunajua msanii mradi uwe msanii lazima uwe modo. Ila Harmonize baada ya kutoka Wasafi naanza kuachia mwili kuwa bonge, tukaanza kuona kina Rayvanny.
Hivi unajua Harmonize hajaachia mwili? Yaani ni kama kimemkuta kitu. Yaani sio kwamba kaachia mwili.
Wewe nikauachia kalizika.
Yaani unajua kuna kuachia mwili na mwili kuja wakati wewe hujautaka.
Kwa Harmonize hakutaka ule mwili alikuwa nao sasa hivi.
Hapa sidhani kama aliutaka, kwa sababu alichokuwa anakifanya Harmonize ni kufanya mazoezi ili kukata, kujaa. Umeona? Unajua kuna ile unafanya mazoezi ukivua hata shati au unaonekana vitu vimejikata. Ila kuna kitu kimemkuta.
Mimi najua basi mwenyewe ameamua tu kuulizika.
Sidhani kama yeye mwenyewe sidhani kama anaupenda huo mwili.
Anaupenda bana.
Sidhani, ndio maana kila siku anafanya mazoezi.
Asa anaweka fitness.
Sidhani.
Mazoezi ni kitu ambacho anakipenda yeye mwenyewe binafsi yake, na mwili wake ni kitu ambacho
Yaani ukiwa mrefu sawa, alafu bado unafanya, yaani mrefu alafu umejaa.
Sasa Harmonize ni mfupi.
Asi ndio maana mimi nimetumia tu lugha nzuri, lakini naona wewe unaenda sasa direct. Mimi nimetumia tu uwe mrefu alafu umejaa vile.
Lakini mwili wake unaonaje? Na muonekano, yani mwili wake na muonekano wake wa rasta.
Ako haufai, yani haufai, hauendani. Bora angepiga tu low cut.
Rasta subiri. Kama alivyokuwa anapiga mwanzo na Kawei.
Safi anapendeza.
Je, rasta za sasa hivi na zile rasta za mwanzo zilizokuwa na suka zile.
Zile alikuwa anasuka zilikuwa
Twende kilioni sijui zile zinaitwaje.
alikuwa hajanenepa kiasi hiko. Alikuwa hajanenepa kiasi hiko.
Rasta zipi ambazo zimemkaza sasa hivi na za
Zile za mwanzo zile zilikuwa ni kidogo unique.
zile?
Zilikuwa unique. Kuna nani alikuwa amefanya hivyo? Zilikuwa unique, yani yeye ndo alikuwa amefanya hivyo.
Yaani zile ndo zimempendeza?
Zile za mwanzo. Sasa hizi mwanangu haya makatani haya yalivyokaa hapana. Huu muonekano wa saizi ndio maana akasema matajiri hawahangaiki kupendeza.
Mimi naona muonekano wa sasa hivi wa Harmonize ndo nimeuelewa. Wa kisanii sana, yani umekaa kisanii yani.
Sawa, na wewe kama kwa Harmonize kakaa kisanii.
Of course muonekano wake ule marasta nini mawili akiweka akiasuka nini. Ana video yake anaiachia, utaiona na rasta zake, utaona sasa muonekano wake ulivyomkaa.
Harmonize hajawahi kupendeza kwenye video. Sio kwa ubaya.
Sio Single again bwana kajitahidi.
Hapana. Harmonize hajawahi kupendeza kwenye video.
Harmonize.
Yaani kabisa ndio ukaangalia video ukasema da, Harmonize kapendeza.
Harmonize anapendeza ujue.
Yaani anakuwaga amevaa kuonekana amevaa, sio kupendeza.
Sema kuna video moja ile inaogopa ile. Kuna sehemu alivaga yale nguo za pink, suti za pink afu akavaa na maua yani.
Harmonize aliwahi yani katika nyimbo ambayo alionekana amevutia kama msanii ni ile ambayo ameimba Nitaubeba na Kajala yumo mule ndani.
Akajaa.
Hakuwa na mambo mengi mule, vitu vingi hapo.
Mule si amevaa Asa mule si alishoot na baby mama.
Sawa basi, tuambie kwenye sehemu ya comment kuhusiana na hiki ambacho tumekizungumza hapa. Maoni yako ni muhimu sana. Sisi ni waleta taarifa tu, tunapiga stories za hapa na pale, na wewe pia una nafasi ya kuchangia kupitia sehemu ya comment. Comment zenu ni za muhimu sana, tunazisoma and then tunawajibu kupitia kile ambacho sisi tunakifanya. Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter. Is Bongo Touch. I go by the name JS.
Can call me Rameli.